Huyu hapa ni Halima Kopwe, Miss Tanzania 2022. Siku ya leo ameweza kukabidhi bima za afya kwa watoto wadogo kwa lengo la watoto hao kupata matibabu kupitia bima hizo. Halima aliahidi kuweza kutoa bima 20 lakini amefanikiwa 12 huku 8 zikiwa hazijakabidhiwa kutokana na kuchelewa kwa vyeti vya kuzaliwa vya watoto hao. Halima amefika mpaka kwenye ofisi za serikali za mtaa huko Tandale kwa ajili ya kufanya ukabidhio huo na kuzungumza machache wakati alipokuwa na viongozi hao.
Na leo niko kwenye mtaa wa Mkunduge Tandale kwa ajili ya event ya kuchangia bima za afya kwa ajili ya watoto. Unaona hapa nyuma ni bango ambalo limeandikwa My Blood My Generation. My Blood My Generation ni project yangu mimi ambayo nimeanza kuifanya miaka miwili iliyopita, na ni project ambayo naenda kuipeleka Miss World kwa sababu kama tunavyojua Miss World imejengwa kwenye msingi ya kwamba it's beauty with a purpose. Ni mrembo ambaye anasaidia jamii yake. Na mimi jamii yangu nimeweza kuisaidia kwenye afya zaidi, ambayo nilikuwa na deal na afya ya mama na mtoto. Katika project yangu nzima nimeweza kusaidia kwenye ku raise awareness kuhusu uchangiaji wa damu. Nimeweza kutoa bidhaa mbalimbali za afya kama vile wheelchairs na viti vya kuchangishia damu. Nimetoa nutrients kwa ajili ya kina mama wajawazito, na leo nimekuja kutoa bima za afya kwa watoto. My Blood My Generation inamaanisha kizazi changu, damu yangu, kizazi changu. Na mwanzoni ilikuwa ni kwa ajili ya kuchangisha damu tu, kwa sababu tunajua ukichangia damu mtu mmoja unaweza kusaidia maisha ya watu hadi watatu. Lakini baadaye nikasema tusiishie kwenye kuchangia damu tu, lakini pia kizazi chetu kinategemea sana afya. Kwa hiyo My Blood ni part ya damu, lakini My Generation ni kile kipande ambacho kinataka sisi tuwasaidie watoto wadogo ili waweze kukua, kuwa teenagers, kuja kuwa akina mama na akina baba bora. Leo niko Tandale na nimeweza kugawa bima za watoto za afya kadhaa, na pia naomba Watanzania waendelee kunisaidia ili mimi nimetoa bima za afya leo, lakini hii ni Miss Tanzania pamoja na kamati yake. Ila kuanzia kesho, kesho kutwa naweza kuanzisha campaign ambayo naomba Watanzania wazidi kunichangia mimi. Bima ya afya ya mtoto mmoja ni 50,400 tu. Hichi ni kiasi ambacho Mtanzania anaweza kunichangia, hata kama unanichangia ni 1,000 tu, lakini kwa 1,000 akinichangia watu 55 ina maana hiyo tayari imenunua bima za watoto za afya mmoja. Sasa tumeweza kuona kwamba misaada mingi inaweza kupelekwa kule kijijini kabisa kule, kwa sababu tunaamini kwamba Watanzania wenye hali duni wako kijijini peke yake. Lakini tunasahau kwamba kuna sehemu nyingine ni mjini kabisa, katikati ya mji, lakini kuna watoto ambao wako vulnerable. Kuna watoto ambao wanahitaji hizi bima za afya. Sio lazima tuende kijijini ndani ndani kabisa ili tuweze kuwafikia watu. Kwa nini tusianze hapa hapa ambapo sisi tupo, ili baadaye tuweze kwenda mpaka huko sehemu tofauti tofauti, Mara, Iringa, huko mbali zaidi ya Dar es Salaam. Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, na hata kama nimeanza Tandale peke yake haimaanishi kwamba nitaishi hapa. Nitaenda sehemu tofauti tofauti, mikoa tofauti tofauti ili kuweza kuwafikia Watanzania wote. Lakini nimetaka nianze na Tandale kwa sababu ni sehemu ambayo iko hapa hapa, na shida ambazo wanazipitia watu ambao wapo kijijini kabisa, hata watu wa Tandale pia wanazipitia. Kwa hiyo nimependa kuanzia hapa ili nianze pale ambapo mimi nilipo. Leo nimeweza kutoa bima za afya ya watoto 12, lakini pia ilikuwa nitoe bima za afya ya watoto 20, ila kuwa na bima lazima uwe na cheti cha kuzaliwa. Sasa kwa wale watoto ambao wamebaki 8, ninawapa usaidizi wa kwenda kufuatilia vyeti vyao ili wavirudishe kwangu, niweze kurudisha hizo bima 8 zilizobakia, and then nianze sasa campaign ya kuomba Watanzania wanichangie ili niongeze bima zaidi Tanzania nzima. Kama nilivyosema, project yangu ina miaka miwili sasa, na mimi tangu niwe Miss Tanzania hata mwaka hujatimia. Kwa hiyo mimi nimeanza kufanya hii project kabla ya kuwa Miss Tanzania, nikiwa Miss Tanzania na hata baada ya kumaliza mwaka wangu kama Miss Tanzania. Leo kweli tumepokea taarifa kwamba Miss World inafanyika UAE, most probably Dubai. Na hiyo ni sehemu ambayo nimeona Watanzania wengi sana wana uwezo wa kufika. Kwa hiyo ningependa kuomba Watanzania wenzangu wani support. Kama kuna uwezekano wa watu kufika wanaweza wakaja, lakini hata kama hauna uwezo wa kufika unaweza kunisaidia kuniwezesha kufika kwenye semi-finals kwa kunishindisha kipengele cha Miss World Multimedia. Miss World Multimedia ni kama Miss World People's Choice. Kunifanya niwe Miss World Multimedia ni kazi rahisi sana, unataka kunipigia kura. Sasa kunipigia kura ni kitu kirahisi, una download Mobster app. Mobster app inapatikana kwenye application stores zote, na ukisha download una register account yako kama tu Instagram. Ukisha register una search Miss Tanzania 2022, atatokea pale picha yangu na Miss Tanzania 2022, niko verified, ina tick nyekundu. Ukisha bonyeza kwenye Miss Tanzania 2022, una like picha zangu zote bila kusahau kunifollow. Ukisha like picha zote usiishie hapo. Nina post updates zangu kila siku. Kwa hiyo unaendelea ku like picha zangu kila siku, utaniwezesha mimi kuwa mshindi wa Miss World Multimedia.